Thank you. Tafadhali tuketi. I'll be very brief. The Cabinet Secretary for Agriculture, the Honorable Mithika Linturi, our hosts, Governor Cecily Mbarire, Mwari wa Njagi, Embu Senator Alexander Mundigi, Kaba Mundigi twikaga atia? MP wetu wa Manyatta, Bwana John Mukunji, other members of Parliament, Chairman of Kenya Dairy Board, Genesio Mugo, the Managing Director, Margaret, MCAs, viongozi wote waliofika, wakulima, andũ a Embu, mũrĩ aro, mũrĩ ega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra-inĩ Mwathani agocwo. It is a special occasion for me to meet and engage with farmers on this day as they seek more knowledge and good practices to boost production. With the agricultural sector employing more than 80% of our people, we have every reason to support such exhibitions which strengthen the capacity of our farmers for high productivity. It is for this reason that I wish to congratulate the Embu County, the Kenya Agricultural Livestock Research Organization, and other actors for organizing this great event. It feeds directly into realization of the agricultural pillar of the Kenya Kwanza Plan. Esteemed farmers and exhibitors, consequently, we are undertaking radical reforms in the various subsectors in agriculture, including coffee, tea, dairy, macadamia, avocado, maize and sugar, and all other sectors. For instance, since we reopened the Nairobi Coffee Exchange in August 2023, farmers have sold more than 13,400 metric tons. This week, we also hosted a corresponding visit by Colombian farmers and experts on coffee because we are determined to push our annual production from 51,000 metric tons last year to 200,000 metric tons by the year 2027. As promised by President William Ruto, starting this month, our farmers will earn 50 shillings per liter of milk. With an investment of 5 billion Kenya shillings for modernization of the new KCC, 50 million Kenya shillings is 50 Kenya shillings is just but the start as we look forward to offering our farmers more. Esteemed farmers and exhibitors, we are also establishing structural support systems such as milk coolers to tame post-harvest losses, which stand at about 270 million liters annually. Already, 365 coolers have been installed in key milk production areas, and Embu County dairy farmers will benefit as we scale up the installations across the country. A small-scale dairy farmer in the relatively dry Mbeere region who cannot afford a cooling system will not worry about milk spoilage due to heat. Furthermore, with an allocation over 400 million Kenya shillings, we are availing sex semen for quality dairy breeds. This is towards meeting our target of raising milk production from 5.2 billion liters to 10 billion liters by the year 2027. It is part of our strategy of increasing the foreign exchange earnings from dairy farming in exporting up to 1 billion liters per annum. We want to expand our export portfolio for the small-scale farmers to also taste the US dollar like their tea and coffee counterparts. Esteemed farmers and exhibitors, on the other hand, the Ruto administration aims to ending importation of leather products in the next 2 years or so. Kenya being one of the countries with the highest population of livestock in Africa, reviving the leather industry will reduce our expenditure on importation by over 9 billion Kenya shillings annually, while employing more than 80,000 people in our country. Under our plan, the manufacturing strand therefore relies on high performance of the agricultural sector under the various value chains. In investing in value addition, we are transitioning our country from an active imports reliant to a vibrant export economy. Esteemed farmers and exhibitors, we are not leaving fisheries behind, and with an estimated capacity to producing 11 million metric tons per year, the fisheries subsector has a potential of contributing over 750 billion Kenya shillings to our economy. Esteemed farmers and exhibitors, over the last 1 year, the national government, in collaboration with counties, has commissioned construction of several county aggregation and industrial parks across the country. The Cabinet Secretary for Investments, Trade and Industry, Rebecca Miano, launched construction of such a facility here in Embu in December. We'll continue doing so because we no longer want to place value addition in Nairobi and other major towns only. We want to ease access to value addition facilities to the farmer at the grassroots. In a circular economy, you are learning integration of simple technologies of reducing the cost of production and conserving the environment. On this note, I encourage you to consider mixed farming and integrating recycling of farm waste. On the other hand, livestock is exposed to the negative impacts of climate change, and I therefore encourage you to consider insurance. We count on you, our small-scale farmers, and in your small way, help us mitigate the effects of climate change. And I wish you a fruitful exhibition. Asanteni sana wakulima wetu. Mimi niongeze tu niseme kwanza, Kenya Dairy Board nataka kushukuru kazi yenu mnafanya, sio hapa Embu lakini Kenya nzima. Na mimi na Rais William Ruto tulimteua Genesio kuwa mwenyekiti wa Kenya Dairy Board, na huyu Genesio ametutia heshima kama watu wa Embu na watu ya Mlima Kenya. Kati ya wale watu tulipatia Rais William Ruto kutoka hapa Embu na Mlima Kenya, huyu Genesio ametutia heshima kama jamii, na mimi nikiwa kiongozi wenu amenitia heshima kwa rais kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa kufanya kazi ambayo inaonekana. Kwa hivyo Genesio, mimi nakuambia wewe endelea, kanyangia hapo. Kinyero hau mũriũ katiguo nĩekĩte wega ĩni akaheithia gĩtĩo na akaheithia andũ a Embu gĩtĩo tukamenyeka twĩ njamba cia we tondu twahe andũ wĩra nĩ tũkwenda andũ arĩa twera president ahe wĩra akuma gũkũ gwitũ. Ithuĩ tũrĩ andũ a wĩra, tũtirĩ igũta, tũrĩ andũ a kũrumia wĩra, twĩ hiti cia wĩra. Ũkaruta wĩra to takaruta rĩngĩ. Njamba ĩraruta wĩra teranunga wĩra. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Ya pili, tumeambiwa mambo ya maziwa ya mbuzi, ya kwamba mbuzi ni kilo 5 alafu inatoka shilingi 90, 100. Hata mimi nataka wanitafutie mbuzi 10, 20 niweke pale nyumbani. Na unajua hii mambo ya mbuzi, mkulima yule mdogo ataanza hapo. Anaanza na mbuzi 1, 2, 3, 4, ikifika 10 analete ng'ombe, anaunganisha pamoja. Kwa hivyo tumeshukuru sana ile tumeona hapa, na tumeona breed mpya inatoa kilo 5. So tuendelee na hiyo kilimo, na Governor Karinda, vile umesema utasaidia wamama na wazee, kanyangia hapo. Letea wamama mbuzi na hao wazee. Sasa wewe ni governor na uko na kigina, si ndio? Ndinyo mwathurire kairitu gaka njagi. Ithe mutiake muthurire amurehagira indo. Ni amurehere indo, arehere atumia mburi na athuri amateithie. Na hii ndio bottom up, tujenge ile watu wako chini. Pia ningetaka niseme mambo ya kahawa tumeng'ang'ana. Jana nimekuwa na watu kutoka Colombia na tumeongea mambo mengi. Na hii mambo ya kahawa itakuwa sawa. Unajua kwa muda mrefu kumekuwa na mnyonyaji kati ya mkulima na mwenye kunywa kahawa hapa katikati. Na rais aliniambia nipambane na hiyo watu. Na huyu Karinda alikuja Meru akawataja watu wengine, na ni wanaume walikuwa wanatetemeka namna hii. Arume iguoya ona tikaba makiruta mubuto manengere Karinda. Huyu Karinda aliwataja fulani fulani ndio wenye kuumiza mkulima, na mpaka wakatoroka hapa. Sasa tumepambana na hii watu, karibu tunamalizana na hawa. Mimi najua hii pesa yetu ya 8 shillings imechelewa. Nitamwambia Waziri Chelugui na KPCU by next week pesa ya watu ya Embu ifike hapa.
Pia nitamwambia waziri na watu ya New KCC, wale watu wameleta maziwa katika New KCC hawajalipwa miezi 3, by next week pesa yao ikuwe imefika, kwa sababu murimi ndaunagwo guoko katiguo. Kwa hivyo hiyo tutashughulikia. Mambo ya majani chai pia nimekuwa na mkutano jana, na hii maneno ya majani chai imeanza kuingia laini. Tumetafuta soko Iran, tumetafuta soko Pakistan, tumetafuta soko huko England na tunaendelea na bonus ya mwaka huu uliopita, mwaka wa 2023 ilikuwa mzuri, na matarajio vile nimeona kwa sababu ya dola kuwa juu, wakulima wa hapa Embu watafaidika zaidi. Pia ningetaka niseme ile factory yetu ya New KCC Runyenjes mambo yake iko karibu tayari, ndio tukaribie wakulima hapa Runyenjes. Pia mambo ya makadamia, na mimi nataka watu wale wanaongea mambo hawajui ni nini wanasema. Rais William Ruto na mimi tukiingia kwa serikali, makadamia ilikuwa shilingi 20. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sisi tumeng'ang'ana, tumeweka mikakati, tumeng'ang'ana na mabroka, tumebadilisha sheria, tumewezesha watu kuuza makadamia direct mahali wanapeleka. Sasa wengine ni 90, wengine ni 100, wengine ni 120. Mimi nataka nitoe hakikisho, hatuwezi kubali bei ya makadamia irudi chini, itaendelea kupanda. Pia avocado tutafanya the same, tutafanya the same kwa kahawa na kwa majani chai, kwa sababu sisi kazi yetu ni kusaidia mkulima. Na ndio tulipochukua serikali, serikali iliyokuweko ilikuwa imewachilia wakulima. Bolea ilikuwa imetoka shilingi 7,000 kwa 50 kg, na rais ameingia, tumeng'ang'ana, tumeteremusha, tunapoongea ni 2500 ndio tupunguze cost of production. Na kwa hivyo tutaendelea. Hata hii maneno ya kodi imeletwa pale, iko sheria iliundwa pale bunge, tumeona iko na dosari kiasi ya kutaka wakulima ya makadamia nini waanze kutoswa. Hiyo maneno tutaketi chini, tumeongea na rais jana na waziri wa hazina, tutatafuta suluhisho, tutaongea na wabunge wetu, kwa sababu hatuwezi kusaidia mkulima na mkono moja tumuumize na ile mkono mwingine, si ndio? Kwa hivyo hayo, serikali yetu ni serikali ya kujali na kusikiza mkulima. Mambo ya muguka na mambo ya miraa. Jana nimekuwa na rais wa Somalia na tumechukua kijana ya hapa Igembe anaitwa Kiringo, ndio tumeweka balozi pale Somalia, kwa sababu babake alikuwa mkulima ya miraa, yeye mwenyewe ni mkulima ya miraa na ni mkulaji wa miraa. Aende atafutie si soko, si iko namna hiyo? Mtu anaelewa mambo ya miraa aende atafute soko ya miraa. Mimi nitajifundisha, si chakula miraa, kwa hivyo siwezi jua sana kutafuta soko ya miraa, lakini nitakaa na Linturi hapa, ni watu ya miraa, Karinda anakula mguka, tusaidiane, tuelewe vile inaenda, tuone vile tutasaidiana, tujue vile itakaa. Na sisi tumetangaza katika New KCC kuanzia leo tariki 1, maziwa ilikuwa 45, sasa ni 50 shillings, kwa sababu hapo mbeleni kulikuwa maziwa ikiwa mingi wakati ya mvua, maziwa ilikuwa inateremka mpaka 17 shillings. Rais akaweka 400 million katika New KCC to stabilize the prices, ndio wakulima wasiumie, na imekuwa 45 kuanzia leo 1st of March ni 50 shillings, lakini tutahakikisha hiyo 50 mnalipa mwisho wa mwezi. Na mimi nataka nipongeze hao watu wote wa Meru na wapi ambao wananunua maziwa wanalipa tariki 5 kila mwezi. Nataka niseme pongezi, kwa sababu hiyo ndio njia ya kumsaidia mkulima. Pia tungetaka mambo ya vyama vya ushirika, tunabadilisha sheria pale bunge, tulete transparency and accountability. Na nyinyi pale kwa chama ya ushirika pia mchague viongozi wako na heshima na hekima na mienendo yao inajulikana. Sasa wewe ukienda upate mtu alikuwa anaiba kalamu ya mtoto mwenzake akiwa standard 4, umchague kwa ushirika, maziwa itapotea haitapotea? Lazima mumulike mtu. Alizaliwa wapi? Babake alikuwa nani? Mamake anaendaka kanisa gani? Alikuwa anachukua kalamu ya mtoto mwenzake au hapana? Ameshachukua kuku ya mwenyewe hapa maisha yake. Mkishapitisha mtu ni tabia yake ni nzuri na ni mtu ambaye anaeleweka, mnamchagua chairman ama secretary ama treasurer.
Lakini mkichagua mtu ambaye ni mwizi ya kuku ama ya ng'ombe ama alikuwa anaibia mwenzake, mnamweka yeye chairman, si vitu yenu itaibiwa? So tunataka muangalie sana mkichaguana. Na mimi niseme ya kwamba tutafanya kila juhudi. Mambo ya barabara zilikuwa hapa Embu, ni kweli, kwa miaka 10. Tumekuja kwa serikali tukakuta matatizo mengi. Rais amekwama pale Nairobi for 1 year. Alikuta mlolongo ya madeni. Tulikuta deni ya 9.6 trillion. Tukakuta karibu Kenya napigiwa kengele. Tumekuta deni ingine ilikuwa inaitwa Eurobond ya 2 billion US dollars. Tumeng'ang'ana, tumelipa last week. Hii ingine tumeanza kulipa lipa. Sasa mambo imeanza kupungua. Sasa governor wetu tutaweka pesa kwa hizi barabara za watu wa Embu, wale makontrakta warudi tuweze kuwamalizia kazi yao. Na mimi nitaendelea kuja Embu. Marenda ndigoke Embu, marenda thiĩ kũ? Ithuĩ tũthiaga kũrĩa mũndũ endetwo. Kwa inyuĩ atumia mwĩciragia na inyuĩ mwendete kwendwo? Ona ithuĩ nĩ twendete kwendwo. Ngoro yakwa nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Ehe. Kwendwo, ona niĩ nĩ nyendete kwendwo, na wendete kwendwo, wendo wĩ hau muno, hau muno, hau muno, hau muno. Mimi na rais, watu wa Embu mlituonesha mapenzi ambaye haina kipimo. Mulitupenda bure, mkatuombea, mkatupatia kura. Sasa sisi na sisi lazima tukimaliza mwezi moja tunarudi hapa Embu. Kwa sababu mtu ambaye alikuonesha mapenzi lazima umuoneshe mapenzi pia. Na lazima msaidike kwa hii serikali ya William Ruto. Sasa mkikosa kusaidika kwa hii serikali mtasaidika kwa gani? Hii ni serikali yenu watu wa Embu. Na nyinyi mlitupigia kura 100 kwa 100. Kwa hivyo hata kesho mimi nitakuja hapa mbele kusaidia kanisa. Hii ya vyama vya ushirika Mkunji, tafadhali hiyo sitaweza kufika kwa sababu sasa nataka ni spend time kanisani kesho. Nikae na Wakristo tuombe pamoja, si ndio? So hiyo wewe tutapanga siku nyingine tutakuja, lakini nitaendelea kukuja hata tariki 10 nitakuja kanisa ingine pale Runyenjes. Na nitaendelea kukuja. Hata mnitafutie shamba hapa. Mtanitafutia? Mimi ni mtu wenu. Na mimi niseme governor, nikupongeze kwa kuweka umoja ya viongozi wa Embu. Na akina mama wale waliimba hapa ya mbele wamesema tukae tukiwa kitu kimoja. Hiyo timu ya wale. Tapitia hapo nitafutie nyinyi soda. Nyinyi ni watu wazuri. Wamesema Embu ikae pamoja. Governor, weka watu ya Embu pamoja. Kwa sababu hakuna maendeleo inaweza patikana bila sisi kuwa kitu kimoja. Uchaguzi uliisha, governor ni moja, deputy ni moja, senator ni moja, huyu Mundigi ambaye anaonekana. Ma MP wako, MCAs wako. Sisi tufanye kazi jameni. Tuungane zote, tuongee na sauti moja. Na nikiwa hapa, hebu nirudie vile nimesema. Sisi watu ya Mlima Kenya, Kikuyu, Embu and Meru, tunaongea lugha ngapi? Sisi ni kitu kimoja. Na sisi watu ya Gema, watu ya Mlima Kenya, nguvu yetu ni umoja wetu. Na sisi tukiwa kitu kimoja, tukiongea lugha moja, tunakuwa na nguvu katika siasa ya Kenya, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya maendeleo. Lakini tukikubali kugawanywa, tuanze kuongea hawa pande hii, wengine pande hii, tutapotea kama jamii. Nyinyi mnajua siku tulikuwa hatujaerevuka, tulikuwa tunagawanya, tukajipata kwa upinzani nje ya serikali. Mwaka wa 1992 tulikuwa hatujachanuka. Watu ya Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Tharaka Nithi na watu ya Laikipia na watu ya Nyandarua, Tukasimama na mzee Mwai Kibaki. Kweli ama uongo? Watu ya Murang'a, Kiambu, Nairobi wakasimama na Kenneth Matiba. Tukashindwa na Moi. Tulishindwa hatukushindwa? Tukakaa nje mwaka 5. Tukaumia. Mwaka wa 1997 tukarudia hiyo makosa, hatukuwa tumerefuka. Sisi pande hii Nyeri, Embu, Meru tukakufa na mzee wetu Kibaki. Watu ya huko wengine wakaenda kwa Charity Ngilu, wengine wakapoteza kura yao kwa Matiba, Moi akapitia katikati. Tukaumia miaka ingine 5. Mwaka wa 2002 tukaerevuka. Zote watu ya Mlima Kenya tukaunga Mwai Kibaki mkono, akapita na akapita na kura nzuri. Kweli ama uongo? Tangu siku hiyo sisi tumekuwa watu wamerevuka. Mwaka wa 2007 tena tukaungana Mwai Kibaki. 2013 tukaungana Uhuru Kenyatta. 2017 tukaungana Uhuru Kenyatta. 2022 tukaungana William Ruto. Sisi tunataka tukienda hapo mbele tutamchagua tena William Ruto kama tumeungana kama watu ya mlima. Nĩguo andũ aitũ. Juzi nimeona vijana wamepotea, wanatumiwa na watu na maadui ya jamii hii. Wanakuja kugawanya sisi. Oh, ati watu ya Murang'a pande hii, ati watu ya Nyeri pande hii. Oh, hii ni wakati watu ya Kiambu, oh, watu wa Embu. Hiyo ni njia ya kutugawanya, ndio tukue hatuna nguvu katika siasa ya Kenya. Na mimi nataka kumwambia watu wangu nikiwa kiongozi wenu hapa Mlima, nitafanya kila juhudi kuhakikisha hakuna kamutu hata moja kanaweza gawanya watu ya Mount Kenya. Tutaongea sauti moja. Nimukwenda twarie kimwe? Turiaragia giki? Turiaragia giki? Andu aitu, hinya witu ni urumwe witu. Na muthenya uria tugetikira kugayanio, tugatharurio, tukanyaganio ta mai ma theru, na gutiri ugacoka kwaria na uria ungi. Koguo mundu uga gutwira atiriri ati Murang'a, ati kahinda gaka ni andu a Murang'a, ĩ andu a Nyeri marĩ na gĩtĩ, ĩ andu a Kiambu marĩ nakĩo, ĩ na andũ a Embu mũrĩ mwakorwo nakĩo, ĩ andũ a Meru, ĩ andũ a Laikipia. Ĩyo nĩ mĩario ya ũrimũ na nĩ andũ mataramenya ũrĩa mareka. Na nĩ ngwenda kwĩra ciana citũ, atongoria aya tũrathurire mbeũ njĩthĩ, memenyerere mũno matikae kũhũthĩrwo kũgayania nyũmba itũ. Katiguo magũthiĩ mahenio ta ngũkũ ũrĩa ĩikagĩrio mbembe ĩgacoka ĩgekĩrwo mũte, ithe ngũkũ ndĩikagĩrio mbembe ũguo. Memenyerere mũno na mahoe kĩrĩra kũrĩ athuri, moke maikare na Karinda akoretwo hau mĩaka 20 gũtirĩ ũndũ atoĩ. Merwo ũrũmwe witũ nĩguo hinya kĩ. Andũ a Embu no mwĩtĩkĩre kũgayanio? Ithuĩ tũkwenda gũikara twĩ kĩndũ kĩmwe. Na twarora siasa ũrĩa ĩrathiĩ nĩ tũramĩrorera tũrĩ haraihu, no nĩ tũramenya ithuĩ angĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩtwenyenyia tũrĩ andũ a Mount Kenya. Na ithuĩ tũrĩikaraga twĩ kĩndũ kĩmwe, na mũndũ ndakanae gũtwĩra tũgayanio atĩ gĩ county, tondũ mũndũ angĩtonya gatagatĩ gaitũ atũgayanie ma nĩ twathira. Na nĩ andũ no matũbangĩre maũndũ me kũraihu mahũthĩre ciana citũ, katiguo? No ndĩmere na mwacio maratũbangĩra mamenye ithuĩ tũthomaga marũa me mbaha. Njoke ndĩmere mũkungi akorire ũ, mũkungi akorire ũ. Ithuĩ twĩbangĩte mũno na ũrũmwe witũ, twĩbangĩte mũno na ũrũmwe witũ, na tũgũikara twĩ kĩndũ kĩmwe, na tũrĩaragia kĩmwe, tũrĩciraga kĩmwe. Andũ a Gĩkũyũ, andũ a Embu, andũ a Mĩrũ, tũtikanetĩkĩre mũndũ agatonya gatagatĩ gaitũ atwĩre anga ũrũ waku na we ũrũ waku, na reke tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, tũcirage maũndũ maitũ, nĩgetha maũndũ maya ma kahũa, maũndũ ma macani, maũndũ ma mũgũka, maũndũ ma iria, maũndũ ma makadamia, tũgaciraga twĩ nyũmba ĩmwe. Tondũ tũngĩcira ũguo tũciraga twĩ nyũmba ĩmwe, nĩ tũkoragwo na hinya mũingĩ mũno thirikari-inĩ. Nĩkĩo ũrona twĩna mamĩnĩsta mena hinya thirikari-inĩ ĩno, tondũ twaragia gĩkĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra atongoria aitũ, thengio mũno na rũrĩrĩ rwitũ, nyũmba itũ, tondũ nĩ ndĩraiguire nĩ ĩraririe ĩrauga ndĩngĩenda kũgayanio nĩ mũndũ, na ithuĩ tũtingĩenda mũndũ atũgayanie, na tũtingĩenda ciana citũ cihũthĩrwo gũtũgayania. Reke tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, twaragie ruga ĩmwe, tondũ twaikara twĩ kĩndũ kĩmwe maũndũ maitũ marĩikaraga marĩ mega hĩndĩ ciothe.
Koguo ni andũ a Embu nĩ ndakena mũno mũno mũno, mũrĩ andũ aitũ na mũrĩ andũ akwa igana kwa igana. Inyuĩ mũrĩ akwa matũ na hĩa. Eh? Na heo maũndũ ndĩrabangabanga. Ndaikaikara mũkaigua nĩ ndagucia kamwe ka Embu. Agathiĩ handũ. Thĩ tiguo? Na nĩkĩo gũkũ twĩna Attorney General Justin Bedan Muturi nĩ wa gũkũ Embu. Twĩna PS ũgwĩtwo Esther Mworia nĩ wa gũkũ. Twĩna CS ũgwĩtwo Muchiri nĩ wa gũkũ. Ona Kariuki ũyũ warĩ deputy governor, irio ciake ciĩ riko nĩ irahe. Eh? Nĩ mũkwenda tũciongerere ngũ ihĩange narua? Eh? Nĩ tiguo andũ aitũ? Koguo andũ a Embu niĩ nĩ ndakena na niĩ ndikanoga nĩ gũcokia ngatho ma. Handũ hakwa na president witũ William Ruto, ma nĩ mwatwĩkire wega. Na kwaria ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke. Eh? Mũgĩtũiguĩra tha ũguo burĩ. Mũgĩtũhoera Ngai, mũgĩtũhe kura, mũgĩtwenda ũguo burĩ na mũgĩtwĩtĩkia. Tũtikanoga nĩ gũcokia ngatho. Andũ a Embu, andũ a Embu, handũ ha president na niĩ kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Tũgũtũra tũmwendete, tũgũtũra tũmũrutagĩra wĩra. Na gavana na Mundigi na MP, mĩrango yakwa nĩ mĩhingũre, mũgoka ũtukũ, mũgoka mũthenya, eh? Mũke mũnjĩre maũndũ marĩa mũkwenda twĩke ma andũ aitũ, tondũ andũ a Embu nĩ andũ ega na nĩ andũ a bata na nĩ andũ a kũrutirwo wĩra na nĩ andũ a kũmenyererwo. Na koguo no nginya tũke twake makanitha, twake barabara, twake macukuru, gũkũ tũtigatĩra. Nĩ mũkwenda tũikare tũgĩũkaga? Tũikare tũgĩũkaga? Koguo niĩ nĩ ndakena mũno, na arĩmi ũguo twarĩkanĩra nĩ gĩthomo gĩkĩ kiuma kĩega mũno. Ona niĩ no ndathoma maũndũ merĩ matatũ no ndohĩga. Tũikare tũgĩthomithagio, tũikare tũkĩũhĩgaga, tũikare tũkĩrutaga wĩra na hinya, na nĩgetha Ngai witũ agaikaraga tũrathimĩte na aikaraga atũmenyereire. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much watu wetu wa Embu.
Thank you so much, Your Excellency. We request.